Endiane mamilioni ya mbeca nontu muchunku aria umite Australia onge akauma South Africa nikenda turetera mbeca cia taito itu nacio batwakire Energy Park. Ringirai mwathani wetu rwiro rwea. Your Excellency, feedlot ambayo tumefungua siku ya leo inahitaji maji ndipo tuweze kupanda nyasi ya kuwa mifugo wetu, tupande sunflower, tupande cotton ama tupande cotton, kwa sababu cotton seeds ni mojawapo za ingredients za chakula ya mifugo. Na umetuletea mradi huu wa ng'ombe wa nyama kwa sababu Meru ndio namba moja kwa kuzalisha maziwa. Your Excellency, kile kitu hatuna kwa hii area yetu ya Rwanda na Athwana ni maji. Ama namna gani? Uzuri ni kwamba rais wetu ametubariki na waziri wa maji ni kijana wetu hapa Meru, tena ametubariki na deputy president ni kijana wetu hapa Meru. Kwa hivyo tukiitisha, tukiomba tunapewa, si ndio? Tukiomba tunapewa, tukibisha tunafunguliwa. Jambo la mwisho, Your Excellency, ni mambo ya barabara. Mbere nkinya barabara ene kambue mantu ya njou, njou ire mtoto etwa. Your Excellency, waziri wako wa utalii KWS, our lovely sister, ako na kazi ambayo najua utaidhinisha leo. Watu wetu wameuawa na ndovu, chakula zetu, mashamba zetu zimeharibiwa na ndovu. Tunajua ndovu ni hari yetu. Ndovu ni heritage ya Wakenya na ni mpaka tuchunge ndovu, lakini nayo serikali pia ichunge Wanakenya ambao wako Meru. Tunaomba wale ambao wameharibiwa chakula chao, wale ambao wameuawa, compensation ifanyike, na tunajua hiyo utaenda kufanya kwa sababu unapenda wa Meru. La mwisho, Your Excellency, mambo ya security. Mambo ya security. Tunajua umekabiliana na wakora. Your deputy akiwa waziri wa usalama hapa nchini aling'ang'ana na wakora dunia yote including hapa Meru, na akaja hapa watu wakiwa wameuawa, akaleta NPR, akaleta machinery kubwa kubwa, zile tankers za kupigana na wakora, lakini kwetwo tuti tunturika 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 tekaba tukinyangwa ithirikari tuthire tukinyangwe tuinywa ya yangi ethia wonanie wonie rais oro kwenda tuinywa yangi yangi yangi. Na hii block yote, Your Excellency, Buuri, Tigania West, Tigania East, wajumbe wote hao Mutunga, Mheshimiwa Rindikiri, Mheshimiwa Kele, Mheshimiwa Taitumu wako kwa shinda. Na tuko na solution kama Wameru. Hatutakupea tu shinda, tutakupea pia solution. Solution ni Mbafa, Northern Grazing Zone, tuifanye conservancy, iwe inaletea watu wa region hii pesa ya tourism. Kwa hivyo hiyo mbato ni ambayo unafinya mambo inafanyika Kenya, kwa sababu ni kama unafanya magic Kenya. Unafanya magic Kenya. Tunaomba hiyo magic, finya hiyo mbato, Your Excellency, kupitia waziri wako ambaye yako hapa, tupate conservancy ya Northern Grazing Zone iwe mbafa ya Wameru na zile kabila zingine, na pia tufunguliwe airport ya Isiolo hii ambayo ni runway fupi. Najua we hutaki vitu fupi kwa hii Kenya, unataka hata maendeleo kubwa, maendeleo refu, kila kitu refu, na hata hapa runway refu ndio tufungue. Asante. We twena Mheshimiwa Njim Mochoi, Njim Mochoi, Njim Mochoi, Njim Mochoi, kijana yenu hapa. Asante.
Haya, asante. Wega. Naomba tufupishe. Wacha sasa nimuite.